Ndugu zangu wa Karatu, ndugu zangu wa Karatu, kinachoendelea Ngorongoro tukikiacha kikaendelea, tukiacha wakafanikiwa hicho wanachokipanga, hicho wanachokitaka, hakuna mtu atakayekuwa salama mahali popote katika nchi hii. Nyie wa Karatu hamtakuwa salama, wa Kilimanjaro hamtakuwa salama, wa Arusha hamtakuwa salama, hakuna mtu atakuwa salama mahali popote tukiacha Samia Suluhu Hassan na wana CCM wenzao wakafanikiwa kuwafukuza Wamasai kutoka nchi yao waliowapa Mungu wao Ngorongoro, Loliondo, Longido, Simanjiro, Siha, Monduli na kwingineko kote ambako serikali hii ya huyu mama mwovu inataka kuwafukuza. Sasa ya Ngorongoro yanatuhusu sisi wote. Kwa msiofahamu, wananchi wa Ngorongoro wanatakiwa wafukuzwe kwenye maeneo yao, wapelekwe Msomera Handeni. Kutoka Ngorongoro mpaka Msomera Handeni ni kilomita 547. Nchi ambayo sio yao, mazingira wasiyoyajua, ili kupisha maeneo yao, maeneo yaliyopa Mungu wao yakabidhiwe kwa Waarabu, yakabidhiwe kwa wawekezaji, watu watengeneze pesa. Wamasai kama wataenda kufia huko Handeni na wakafie huko. Tukiruhusu Wamasai wakaondolewa Ngorongoro, na tulaaniwe, na tutalaaniwa kwa sababu tutakuwa tumetengeneza mbegu ya sisi wengine kunyang'anywa maeneo yetu katika sehemu zingine za nchi hii. Kwa hiyo wananchi wa Karatu, tumwambie Samia Suluhu Hassan, tumwambie Samia Suluhu Hassan, huwezi ukafukuza wananchi wa Ngorongoro kutoka ardhi zao, kutoka nchi yao, kutoka ardhi za babu na babu zao. Tishio, ukosefu wa haki sehemu moja ni tishio kwa haki kila mahali. Kuwanyang'anya Wamasai wa Ngorongoro ardhi zao na kuwapeleka Handeni ni kutia hatarini ardhi za sisi wengine wote, na hakuna mtu atakayepona, kwa sababu huyu mama anataka auze kila kitu cha kwetu kwa Waarabu. Kwa ambao mnahitaji kukumbushwa, kumbukeni hili. Tuna bandari ambazo zina umri wa zaidi ya miaka 150 na 20, sio 50. Zilijengwa na Wajerumani, zikaendelezwa na Waingereza, zikaendelezwa na Nyerere na Mwinyi na Mkapa na Kikwete na Magufuli. Huyu mama amechukua miaka 2